Mbunge wa jimbo la Namtumbo Vita Kawawa amekabidhi gari kwa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma ili liweze kusaidia katika utendaji wa jeshi hilo wilayani Namtumbo. Akizungumza wakati wa hafla ya kukabidhi gari hilo, Mheshimiwa Vita Kawawa amesema serikali inaendelea na jitihada za kutatua changamoto zilizopo katika sekta mbalimbali ikiwemo jeshi la polisi ili kuwezesha kufanya kazi kwa ufanisi.
Kwa hiyo nikaona kwamba kwa nini huko kote tulikowezesha kwenye elimu, afya, shule, kwenye jamii na kwenye Chama cha Mapinduzi, kote tunahitaji kupata ulinzi na usalama. Lakini wenzetu lazima tuboreshe mazingira ya jeshi letu la polisi. Ndio wao wanafanya kazi masaa 24 siku 7 kwa wiki, kwa maana usiku na mchana bila kuchoka. Kwa hiyo ni bora kuhakikisha kwamba pia miundombinu yao inaimarishwa, vitendea kazi vyao pia, pamoja na ufinyu mdogo kama alivyosema RPC, keki ndogo katika nchi yetu, lakini angalau tuendelee kuboresha. Kwa hiyo natumia fursa hii pia kumshukuru rais wetu kwa kuboresha pia mazingira ya jeshi letu la polisi katika kazi, lakini na vitendea kazi. Sasa niliona bora na sisi tupate gari katika wilaya yetu na wilaya ya Tunduru.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Namtumbo Mheshimiwa Ngolo Malenya amesema kupatikana kwa gari hilo kutarahisisha kwa kiasi kikubwa ulinzi na usalama katika wilaya ya Namtumbo, huku akipongeza jitihada za mbunge kuleta maendeleo.
Kwa kweli Mheshimiwa Mbunge, tukupongeze sana. Tunasikia fahari ya wewe kuwa mbunge wetu wa Namtumbo, kupata gari kama hii ya mamilioni, milioni 200. Kuna wilaya kweli OCD, labda RPC unisaidie. Kuna OCD yoyote ndani ya mkoa huu amepata gari mpya kama hii? Zero, zero distance. Kwa kweli tumpigie makofi Mheshimiwa Mbunge.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa mbunge.
Akipokea gari hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma SACP Malko Chilya ametoa shukrani kwa serikali kwa kufanikisha upatikanaji wa gari hilo.
Kwa namna ya pekee kabisa nakushukuru wewe mgeni rasmi Mheshimiwa Vita Rashid Mfaume Kawawa mbunge kwa kubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii fupi ya kukabidhi gari jipya kabisa kwa mkuu wa polisi wilaya ya Namtumbo. Pili, naomba nisiwe mchoyo wa fadhila, naomba nishukuru kwa dhati ya moyo wangu kabisa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuliwezesha jeshi la polisi kwa kutupatia rasilimali vifaa kama magari, vyeo na medali. Tunamshukuru sana mama. Aidha, nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikipambana kutupa jeshi la polisi rasilimali vifaa kwa kadri ya uwezo wa fedha unavyoruhusu. Hivyo basi, kwa kuwa keki hii ya taifa imekuwa ndogo, imekuwa sio rahisi sana kila wilaya ya kipolisi kupata gari jipya kama ambavyo sisi leo tumebahatika katika wilaya hii ya Namtumbo.
Mimi naitwa Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ.